Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu pendwa, leo tena kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu mtukufu tuko pamoja, mashaallah, alhamdulillah. Na kama mnavyofahamu tumejuzana mengi mno. Katika hayo mengi, leo tena nakuja na faida nyingine ambayo ni nzuri mno, utaifurahia mashaallah, alhamdulillah. Na pia tumwombe Mwenyezi Mungu aweze kutukhafifishia hii mitihani ambayo anayotupa, hususan hili janga lililokumba taifa la ghorofa lililoporomoka Kariakoo. Kwa kweli ni majonzi makubwa, ni msiba mkubwa sana. Kila mtu huu msiba umemgusa, kila mtu huu msiba umemgusa. Ni msiba mzito sana sana, sio kidogo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa mapenzi yako na kwa huruma yako uwasamehe wale uliowachukua na wale ambao wameondokewa na ndugu zao. Mwenyezi Mungu tunakuomba wape subira. Pia na kwa wale ambao wamepata majeraha, Mwenyezi Mungu tunakuomba waafu, uweze kuwapata hafifu katika matibabu yao, waweze kupona kwa wepesi kabisa. Baada ya hayo, ndugu zanguni, pia tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu kwa sababu mara nyingi mwisho wa mwaka huwa kuna matukio mengi, ajali zinakuwa nyingi, umeona. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu aweze kutuvusha salama. Ndugu zanguni, tukirudi katika upande wetu wa matibabu, sababu hapa tuko katika kipindi cha tiba na afya, umeona, kama vile slogan au kauli mbiu inavyosema kwamba ukiwa kijana au ukiwa na nguvu zako na afya yako, kinachofanyika kikubwa ni wewe pamoja na afya yako mnafanya kazi ya kuitafuta pesa, bimaana mali. Baada ya muda kwenda, itafika kipindi sasa wewe na pesa yako uliyoitafuta mtafanya kazi ya kuitafuta afya. Uhalisia uko hivyo, na hata wewe mwenyewe ukiangalia hali halisi iko hivyo. Na hii ni changamoto ya kila mtu, sio mwanamke sio mwanamume. Hii changamoto imetapakaa sehemu zote, kwa wanawake iko, kwa wanaume pia iko. Sasa kama mnavyofahamu, tuna dawa yetu ambayo ni mjarabu sana, imewasaidia watu wengi sana. Mwenyezi Mungu ametia shifa ndani yake, watu wengi wamepona alhamdulillah. Na kwa wale ambao walikuwa wanasumbuka sana katika majumba yao, mauzauza hayaishi, umeona, na wengine katika sehemu zao za biashara mitihani inakuwa mingi, mara machuma ulete na kadhalika. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tumewaelekeza watu wamefanya na hali zimeendelea kuwa vizuri sana. Na kwa leo nitaelekeza hii ngaka namna ya kufanya, hususan labda kwa mwanamke anayetaka kuolewa lakini wachumba ima hawaji, au mwanaume anataka kuoa wachumba ima wamekata, umeona, au anapata wachumba lakini process zinaenda, mambo yanazorota, au kwa mtu ambaye unafanya biashara lakini sehemu unayofanya biashara mwanzo ulikuwa unafanya vizuri, baadaye yani inakuja sintofahamu, mambo yanakuwa yanaingiliana mpaka unajiuliza hii shida nini? Umeona? Yani biashara mwanzo ilikuwa vizuri afu baadaye inakata, yani mpaka unahisi au kuna mauzauza yamefanyika hapa. Sawa. Sasa hizo hali za namna hiyo taelekeza namna nzuri ya kutumia ngaka kwa ajili ya kuondosha hiyo hali. Kitu cha kufanya, unachukua ngaka. Umeona? Ukishachukua ngaka unaweza kuchukua ujazo wa vijiko kama 7. Sawa? Alafu chukua pia na chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe chukua vijiko vikubwa vile vya chakula. Chukua vijiko vikubwa kama vitatu au vinne vinatosha. Umeona? Alafu chukua pia na halmar. Halmar ukipata ya unga utachukua vijiko na yenyewe kama 7 hivi au 5.
Changanya, itachanganyika vizuri. Hasa ile chumvi ya mawe itabidi uponde ponde upate unga. Umeona? Ukishaponda ponda ukishapata unga, kwa hiyo hapo utakachukua unakifanya, unachukua ile unatia kwenye maji, unapiga deki. Sawa, ile sehemu ya biashara au ndani kwako unaona mauzauza, yani uelewelewi, basi unatumia piga piga deki. Na kwa upande wa wewe mwenyewe sasa, labda unataka kujiondosha hayo makando kando au matakataka, unaichukua hiyo unakuwa unaweka kwenye maji, unakoga, alafu unakuwa unachukua ujazo wa ima nusu kijiko cha chai au robo kijiko cha chai, unachota unakorogea kwenye maji vuguvugu, unakunywa asubuhi na jioni. Na kukoga pia unakuwa unakoga asubuhi na jioni. Alafu utachukua kijiko kidogo cha chai cha mchanganyiko huo, utaweka kwenye kichupa kama cha milizi 50, zile cc 50 utatia mle. Ukishatia mle utatia na maji, utatikisa, alafu utaacha itatulia. Kwa wakati wa kulala utakuwa unachukua tone kama mbili unadondoshia pua hii, tundu hili la pua, na tone mbili unadondoshia tundu hili la pua. Bila kusahau utachukua kijiko kidogo tena cha chai, changanya mafuta hayo yote, ima ya zaituni au mafuta ya nazi, utakuwa unajipaka. Umeona? Kujipaka ni baada ya kukoga, ile ya asubuhi umemaliza kukoga unajipaka, alafu pia na jioni umemaliza kukoga hiyo dawa unajipaka. Kwa kufanya hivyo na kuhakikishia, hata kama ulikuwa na yale mashetani ambayo yana usumbufu, yanasumbua, umeenda sehemu za visomi imeshindikana, umeenda huku imeshindikana, ukitumia hiyo au mashetani ni njia mbili, ima yafe au yakimbie. Umeona? Kwa hiyo njia niliyokuelekeza fanya, utakuja kuleta mrejesho. Ni mujarabu na ni best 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 sana ukitumia ngaka kwa mfumo huo. Ngaka vijiko 7, halafu halmari ya unga vijiko 5 au 7, chumvi ya mawe ya utachukua vijiko kama 4, utaponda, utasaga ili upate unga, ndio utachanganya pamoja huo mchanganyiko, alafu tumia kwa matumizi hayo. Best best best. Ndugu zangu, nakupendeni sana, ndio maana nakupa vitu adimu, vitu vya ndani kabisa. Umeona? Kwa hiyo tumieni, mtaleta mrejesho, na sisi tunaendelea kuwajuza dawa moja baada ya nyingine. Lengo na makusudio kwa wale wanaotatizika na haya masuala ya Kiswahili, mashetani, hasadi, mikosi, nuksi, mauchawi pamoja na mamizimu ambayo yanasumbua sana watu wengi, waweze kuondokana nayo na maisha yao yaweze kuwa ni mazuri mazuri kama vile Mwenyezi Mungu alivyokusudia tuishi hapa duniani. Wabillahi tawfiq wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.